Leo ni siku ya ngapi inatimia?
Yeah, toka nimeanza dozi ama toka nimepima?
Nataka hesabu ya dozi afu nataka muda ambao umetumia hii chai. Tuanze kwanza muda wa dozi.
Dozi nimetumia kutokea tarehe 9, tarehe 9, siku jumla ni siku 35 toka nimeanza kutumia.
35.
Yeah.
Haya, chai hapa umekunywa. Kikombe cha kwanza umepumzika dakika ngapi?
Dakika 40.
40. Kikombe cha pili dakika 40.
Yeah.
Kwa dakika 80 ambayo ni saa moja na kitu.
Saa 1 dakika 20.
Kile kipimo cha kwanza iko kwenye simu yako iko wapi? Ilikuwa tarehe ngapi tulipima? Iko hapa hapa kwenye kipimo?
Kwa tarehe 8. Ilikuwa tarehe 7.
Tarehe 7. Sasa mimi ningeshauri
Ndio.
twende kwenye hatua ya miezi 3. Lakini ningeshauri ile 45 usikose kuweka limao na maji kunywa ya kutosha. Unakunywa kiasi gani maji kwa siku?
Kwa siku na wastani ya lita 2.5.
Una kilo ngapi?
Na kilo 89.
89. Haya. Nafikiri tofauti umeiona kubwa.
Sana.
Haya, kwa imani yako kamshukuru Mungu. Sasa tuingie kwenye period hiyo ya miezi 3. Miezi 3. Ningeshauri mambo ya vinywaji hivi vya ulevi
Ndio.
na mahusiano, kipindi cha miezi 3 tungekuwa likizo ili tujihakikishie usalama zaidi. Baada ya miezi 3 nafikiri hapo unakuwa sasa uko huru kutokana na
Toka nimeanza kutumia dawa, kumaanisha siku 35 nyuma, nimesitisha swala la mahusiano hata na mke wangu, na tumekubaliana kwamba mpaka pale tutakapojiashua kwamba tuko sawa, ndio tutaamua sasa kufanya, kwa sababu inawezekana unaona ratio yangu mimi na yeye ni tofauti, the way yeye anavyopona na the way mimi ninavyopona, hatuko parallel, tuko simultaneous, yani yeye anatangulia, mimi niko nyuma. Tungekuwa tunaenda sawa hivi parallel, yani tungekuwa tungeweza kufanya chochote, lakini as if unaona yeye katangulia, yeye alikataa, anaendelea kuja hivi kama ninavyofanya. So tumekubaliana kwamba hata baada ya hapa wote tutumie dozi inapoisha, tunarudi kuchukua kutoka nyuma mpaka tutakapotimiza miezi 3 na tukajiashua tuko sawa, tukapima different ways.
Yaani ushauri mzuri Ushauri mzuri, kikubwa ni kuzingatia tu wakati mmekubaliana, mkubaliane kiroho. Unajua mzee mkubaliana, kisha piana mgongo, kila mtu anakuwa na mawazo yake. Kwa hiyo sasa ni changamoto, lakini kama mmekubaliana kiroho,
Ndio.
ni vizuri mkaheshimu hayo makubaliano, mkaendelea na utaratibu wa maisha ili muondokane na hiyo dhiki ya maradhi.
Nitajitahidi niweze kuepuka hilo.
Haya, lakini mwisho nafikiri ni siku chache sana. Ilikuwa tarehe 20 na ngapi umesema? Tarehe 10 na tarehe 7.
Ndio.
Leo tuna tarehe 14
4, siku 7.
ambayo ni siku 7.
Ndio.
Matokeo yamebadilika. Kwa hiyo katika chakula jaribu kuepuka vyakula vinavyohusiana na mafuta.
Sawa.
Sasa kama unakula mantilia ndio changamoto. Siwezi kumwambia mantilia akupikie chakula special.
Najipikia mwenyewe.
Unajipikia mwenyewe, hiyo ni nzuri, kwa sababu utakuwa unapika chakula ambacho kinaendana. Lakini kitunguu maji nafikiri ni maarufu kama unajua kupika. Kitunguu maji kile ukikikata slice zile, ukiwa unakula kwa siku angalau 5, huwezi kupata infection na huwezi kupata malaria. Kwa hiyo utazisaidia kinga zako za mwili kutokuwa na shambulizi lolote kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye mlo, kama unakula nyumbani, aidha wewe mwenyewe au waifu anakutengenezea kitunguu na katakata slice zile angalau 7, 5, 7, unatafuna. Malaria na infection utasikia kwa watu, lakini kwako hata miaka 20 haitafika, haiwezi kuja.
Sawa sawa.
Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia. Zingatia hivyo vitu viwili kwenye chakula. Hakikisha isikosi kitunguu maji,
Sawa sawa.
unatafuna vile vile na ukali wake unakula. Haya bwana, kila la heri.